Naye. Mtu huyo ukimdharau, ina maana umeshatangaza vita na Allah. Wapo miongoni mwa watu, ni miongoni mwa vitu vilivyofichwa, kama vile alivyouficha usiku wa Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu, ili uhangaike kuutafuta katika Ramadhani nzima, usije ukadharau. Ndivyo vile alivyofichwa walii wa Allah katika watu wake. Sasa miongoni mwetu hapa hapa mitaani kwetu, huenda yule tunayemuona hafai, dhaifu, mnyonge, wa motoni, kumbe yule ndo walii wa Allah. Wallahi la, kwa sababu ya usafi ambazo tunaziona kwenye macho yake. Kwa hiyo usijudge kitabu kwa kava yake tu, utakuja kuumia kuwadharau watu wengine. Kuna watu muhimu Mwenyezi Mungu anakuletea, lakini hujui wanasema nini wakiwa wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujui matendo yao wanapokuwa wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awais Al-Qarni au Uwais Al-Qarni alikuwa miongoni mwa watu aina hiyo, hatambulikani, mnyonge wa Mungu, watu wanamuona hohe hahe, rathat albayt faqiran, akamwambia tumemwacha hivyo, lakini watu wakawa na kwa nini Umar anamuuliza? Umar akiuliza mtu ujue huyo mtu kuna mambo. Alikuwa na compete Umar na yusabiqu Abu Bakr, mpaka akakiri mwenyewe anasema, wallahi ma sabaqtu Aba Bakrin fi shay'in illa sabaqani, sikuwahi kushindana na Abu Bakr katika jambo isipokuwa alikuwa ananishinda. Siku moja Bwana Mtume amekaa na sahaba zake, akauliza, man minkum alyawma asbaha saiman, nani katika nyinyi leo ameamka amefunga? Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Abu Bakr akamwambia mimi ya Rasulullah. Sahaba wengine wote wako pale. Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Akauliza swali lingine Mtume, man minkum asbaha alyawma shay'a janazatan, nani katika nyinyi leo amekwenda kulipeleka makaburini jeneza, ameenda mazikoni yani. Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah, mimi tena Abu Bakr. Mtume akauliza swali la tatu, man minkum aada alyawma maridan, nani katika nyinyi leo amekwenda kumkagua na kumzuru mgonjwa? Qala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Mara ya tatu hiyo Abu Bakr, mimi ya Rasulullah. Faqala an-nabiyyu ayyukum at'ama al-yawma miskinan. Swali la nne, nani leo amemlisha maskini? Faqala Abu Bakr, ana ya Rasulullah. Abu Bakr bado mimi ya Rasulullah. Mtume akasema majtama'na haulai al-ashya majtama'na fi mri'in illa adkhalahu Allahu aljanna. Mambo manne haya hayatokusanyika kwa mtu isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Nani katika leo sisi amefunga? Sote tumefunga, lakini nani aliyekwenda kuzika leo? Kuna mtu miongoni mwenu amezika leo? Sheikh Rashid amezika, mashaallah, bahati yako. Sasa imebaki la tatu. Nani leo amemlisha maskini? Sheikh Rashid ni mwadilifu, hajanyanyua mkono kwa sababu hajalifanya hilo. Ayyukum al-yawma aada maridan, nani aliyekwenda kumwona mgonjwa? Unaona mambo manne haya msikitini kwetu leo hakuna hata mmoja aliyeyafanya, ikiwemo mimi khatibu wenu mwenye kuzungumza. Kufunga tumefunga, kulisha maskini inawezekana tumelisha, kwenda kuzika. Sasa watu watasema natuombea tufe. Hapana, kama limetokea hilo mtu akalifanya, ni katika yale mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema majtama'na fi mri'in illa adkhalahu Allahu aljanna. Yakikusanyika haya manne kwa mtu kwa siku moja, Kwa siku moja, yani yote haya we peponi, lakini ni ngumu kukusanyika. Basi katika haya mambo kama haya, Omar alikuwa akishindwa kila, Abu Bakri yeye yuko mbele tu. Kuna kheri fulani utamwona Abu Bakri yuko mbele, anasema mpaka amekata tamaa, ma sabaqtuhu fi shay'in illa sabaqan. Sasa hili la Uwaisul Qarni, makundi yanakuja kutoka Yemen, anaangalia. Na Yemen, ndugu zangu, ni nchi iliyoombewa. Mtume anasema atakum ahlul yaman araqu afidatan wa alyanu quluban, wamekujilieni watu kutoka Yemen, watu wenye nyoyo zilizokuwa tukufu, watu waliokuwa na nafsi ambazo ni njema zilizotakaswa. Angalia sifa walizopewa watu wa Yemen. Kisha Mtume anasema al-imanu yaman wal-hikmatu yamaniya, imani kwao ni Yemen na hikma kwao ni Yemen. Na miongoni mwa hao watu ambao Mtume anasema mkimwona muombeni dua, rajulun min ahli al-Yaman. Na huko ndiko lililotoka kabila la Jurhum katika watu wa Saba, likahamia mpaka Makka. Nabii Ismaili akaoa kutoka kwao, na ndilo kabila ambalo alitoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata Mtume asili yake huko. Kwa hiyo Arabu wengi asili yao huko, au kama sio wote. Hikma inatoka huko, na huyu bwana Uwaisul Qarni anatoka huko. Umar ibn al-Khattab mpaka akaja akabahatika sasa siku ya kukutana na Uwaisul Qarni. Ile misafara inayokuja, angalia tena, Mtume amekufa, Abu Bakri amekufa, hawa wote wamekufa, Uwais hajaja. Ina maana hakupata hata suhba, hakuhama akafanya akapata hijra. Na alikuwa katika nyakati hizo, wakati Mtume yupo alikuwepo. Kilichokuwa kinamzuia ni nini? Mtashangaa hizi daraja zote alizozipata Uwaisul Qarni, pamoja na uchamungu wake na uwalii wake, kulikuwa kuna jambo ndilo lililomfanya achelewe kuja kumwona Mtume mpaka Mtume amekufa hajaonana naye. Lakini Mtume kaletewa report na Jibril kuhusu wema wa Uwaisul Qarni. Alikuwa anamuuguza mama yake. Babake amekufa akiwa mdogo, yuko na mama, na mama anampenda sana. Alikuwa hataki kumwacha mama peke yake, na mama hataki kulishwa kukaa na mtu yoyote zaidi yake. Akasema mimi siondoki mpaka nihakikishe mama yangu nimemhitimisha. Sasa katika auswafi alizozitaja Mtume kuwatajia masahaba, wanasema kana lahu walida wa kana biha bar. Uwais alikuwa na mama. Katika auswafi alizowapa masahaba, ana mama yake huyu, lakini sio mama tu bure bure, ni mtenda wema kwa mama yake, na ndicho kilichomzuia mpaka leo hajafika huko Madina. Nikiondoka mama nitamwacha na nani? Enyi vijana ambao ukipata safari, safari ya kazi, safari ya dunia, safari ya masomo, safari ya kwenda kokote kule, unasema mama bwana, potelea mbali, hii dili niliyoipata lia mpaka ugaregare, mimi siachi hii nakufa nayo. Unaondoka, unamwacha mama analia machozi. Kwani vijana hao hawapo? Kazi, dili, biashara, chochote kile utakachokizungumza hicho kitu na Bwana Mtume, nani bora? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Uwais, kwa sababu anajua taalim za dini kumuhusu mama, anajua Mtume kausia nini kuhusu mama. Watu walikuwa wakija wanasema, ya Rasulullah, nataka kujiunga katika wanajeshi watakao kwenda katika jihad. Anamuuliza, mama yako yuko hai? Wazee wako wako hai? Ndiyo. Nenda kafanya jihadi yako kukaa na wazee wako vizuri. Nayo hiyo ni jihadi.
Mmoja anakuja anatatarika, anaambia Rasulullah, nimefanya dhambi, nataka kuomba msamaha. Anamuuliza, mama yako yuko hai? Mama yangu kishakufa ya Rasulullah. Halo yako yupo? Yupo ya Rasulullah. Nenda kamfanyie wema kama unavyomfanyia mama yako, utasamehewa madhambi yako. Wangapi ambao tumeomba kwa mama zetu watuombee dua? Wangapi tumefanya wema mpaka tukasamehewa makosa kwa wazee wetu? Kama mama hayupo, mahalo tunawaangaliaje? Mimi najua katika jamii zetu tumeshazoea, akishakufa baba au mama, wengine wetu tutawaambie mshike adabu zenu, mimi mama yangu kishakufa. Tena hao ni malo zako, ni mashangazi zako, utawaambia yule nilikuwa nikimheshimu hayupo tena, mimi sasa hivi simtambui yoyote. Na kheri akisema simtambui yoyote, anaweza akasema simtambui mbwa yoyote. Vijana hao hajui kama Mtume kasema alkhalatu walida, mama mdogo naye mama, halo naye mama. Ile familia yako kuna ulul arham, kaa nao vizuri, siwapige vita, lakini una nafasi kubwa kama mama yako yuko hai ya kutengeneza relationship kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya mengi maajabu. Kuna watu wengine sisi tunawaona katika hii dunia wamebarikiwa tu, wanakwenda vizuri, wanateleza mambo yao, kumbe ni kwa sababu ya uhusiano wao na mama zao. Leo Uwaisul Qarni kapanda daraja mpaka Mtume anasema, jamani, huyo kijana mkija mkimuona mkimbilieni awaombee dua. Alikuwa na mama, anaye mama yake, biha bar, ni mwema kwa mzazi wake. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ayati hizi ni shahid baada ya ibada ya Allah na kumtii Bwana Mtume Muhammad, anakuja nambari mbili, mama na baba, wazazi wako. Daraja hii kaipata Uwaisul Qarni, haachi kitu cha kheri kumuhusu mama isipokuwa amekifanya katika wema, mpaka mama yake amemzika, amemhitimisha, ndo ametoka sasa. Angalia, anakuja Mtume ameshakufa, Abu Bakar ameshakufa, khalifa ni Umar ibn al-Khattab. Sasa tukio hili la Umar kuulizia fikum Uwaisul Qarni ilikuwa ni katika ukhalifa wake. Kishachelewa, hajachelewa huyu Mtume kamtambua hata hajaja. Mtume kambashiria kheri hata hajafika, kutokamana na yale alikuwa akiyafanya kule. Amekutana naye sasa ana kwa ana, Umarul Imlaq na Uwaisul Qarni. Anawauliza wale makabila waliofika ardhi ya Haramain, fikum Uwaisul Qarni? Qalu na'am, yule pale. Na ukimtizama kweli unaona, unajua mara nyingine mtu akisikia jambo alafu aje aone kwa macho yake. Mimi nilikuwa nafikiria ni jitu kubwa, anakuambia. Wakikusikia sikia wanakuimagine. Mimi na saibi yangu mmoja, wakati ule tulipokuwa tunafanya dawa, hakuna video, ni audio zile, anasikia kaseti. Akaja akasikia sauti yangu, alipokuja kuniona live Nasema mimi nilikuwa nafikiria ni jitu moja kubwa, alafu mfupi sana, alafu anatembea na bakora, alafu mzee, kumbe wewe ndio Othman Maalim. Yani imagination yako inakuja kutokana na vile unavyoona mwenyewe. Sasa ukija ukimuona yule mtu aliyesifiwa, ndio huyu. Image yoyote unayopewa inatengezwa. Hata mji ukiambia mji fulani, basi huwa unautengeza mwenyewe ule mji. Hata pepo ambayo tunaambiwa kuna pepo huko, wengi wetu wanaanza kuimagine labda iko kama hivi. Ukiona picha kwenye television sasa, kumekaa kama peponi, unajuaje? Lakini miongoni mwa mambo yaliyokuwa ya ajabu mno, Mwenyezi Mungu anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yani hiyo pepo hata imagination za watu hazijawahi kuimagine. Hakuna kabisa mtu aliyewahi kuwaza kwamba pepo iko hivi kwa uzuri uliokuwepo, kwa sababu tabia zetu ni za kuwazawaza. Sasa ukiwaza pepo ujue wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalika, kila lililopita katika moyo wako kuhusu pepo, pepo iko kinyume na hivyo, sivyo hivyo ilivyo. Na kutoa wasiwasi na kuondoa shaka kwamba waza utakavyowaza, fikiria utakavyofikiria, hujazuiwa kufikiria. Fikiria kwamba pepo iko hivi, lakini sivyo ilivyo, iko tofauti. Na wengine wanamfikiria mpaka Mungu alivyo. Fikiria utakapofikiria, lakini sivyo hivyo alivyo, kwa sababu la shabiha lahu la mathila lahu, hana mfano Allah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuna kitu kinachofanana naye wala hakuna mtu anayefanana naye. Kwa hiyo usifikirie fikirie sana kumhusu Mwenyezi Mungu, fikiria utenda kazi wake. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi madha? Fi khalqi samawati wal ard. La yatafakkaruna fi llah, hawamfikirii Mungu wakaanza kumtafuta yuko vipi, alitoka wapi, kaumbwa na nani? Utakwenda kukufuru. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Kisha akasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rab, hukuumba hizi mbingu na ardhi bure bure, zote zinaonyesha quwwatullah. Angalia, sab'a samawatin shidada qawiya, na ardhi zake na atmosfia unayoiona na galaksi zake na ilmu ambazo tunafundishwa kuhusu utendakazi na ulimwengu alioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii in dallat ala shay'in fa innama tadulluka ala azamati llah, utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Umar ibn Khattab akamuona, sikiliza alivyomuona, akamuuliza anta Uwaisul Qarni, anta Uwais, wewe ndo Uwais? Akamwambia naam. Al-Qarni, kabila kutoka Qarni? Akamwambia naam. Ibnu Amir, wewe ndo Ibnu Amir baba yako? Naam. Sasa sikiliza ausafu nyingine alizompa Bwana Mtume Muhammad, asema kana bihi barasun fadaa Allah wa adhhaba Allahu barasahu. Miongoni mwa alama za huyo Uwaisul Qarni alikuwa na ugonjwa wa balanga wa baras, ugonjwa wa balanga unaitwaje kwa Kiswahili? Ukoma, baras. Huu ugonjwa mara nyingine ukivaa nguo hauonekani, inawezekana uko ndani ya mwili, kwa huku kwenye ngozi, kwenye tumbo, baras.
hauonekani. Lakini angalia Mtume kataja, ujue kwamba hii ni katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Hajakutana naye huyu, hajaishi naye. Mtume yuko Madina, huyu Uwaisi yuko Yemen, lakini anatoa wasfu wake. Bali baadhi ya shurahul hadithi wanasema Mtume alimweleza mpaka namna alivyo, kimo chake, rangi yake na kuendelea. Wakamtambua kwa wasfu aliopewa Bwana Mtume, aliyotoa Bwana Mtume Muhammad. Mmoja anasema kana bihi barasun, alikuwa na ugonjwa wa mbalanga, akamponya Mwenyezi Mungu kwa dua yake yeye mwenyewe alimwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mujabu da'wa. Fadaa Allah wa adhhaba Allahu barasahu, akamwomba Mwenyezi Mungu akamwondoshea maradhi yake ya mbalanga, illa isipokuwa ule ugonjwa wote ukaondoka, isipokuwa maudhia, sehemu ndogo katika mwili wake, mathaluhu kamathali dirham, kama mfano wa shilingi, kabakia ile ule mambalanga yote yakaondoka mwili mzima, ikabaki raundi tu. Wanasema chini ya kwapa lake, wengine wanasema katika kitovu chake kabakia pale round. Na shurahu wengine wa hadithi wanasema mwenyewe Uwaisul Qarn kamwomba Mwenyezi Mungu akisema, ya Rab, niondoshee haya maradhi, nibakishie kidogo, hicho kidogo kiwe kinanikumbusha mimi natoka wapi. Nikiona pale pahali nakumbuka kwamba mimi sikuwa hivi. Unajua kuna wengine wanasahau. Unaweza ukawa wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema baada ya kustruggle kweli kweli, umekwenda mbali sana kutafuta, lakini umekosa. Umekula visivyoliwa kwa sababu ya njaa, umelala pasipolalwa kwa sababu ya njaa, umeishi pahala ambapo wengine akija, lakini ukaja ukawa mtu kweli kweli. Sasa watu wote wanatamani kuwa kama wewe. Sasa usisahau ulikotoka, usisahau, usiwe kama wale watu watatu wale. Yule alikuwa hana nywele, mwingine akawa mgonjwa, mwingine akawa kipofu. Akaambia unataka nini? Akasema mimi nataka mbuzi, mwingine akasema nataka ng'ombe, mwingine akasema nataka ngamia. Wakapewa. Baadaye malaika yule yule akaja akamwambia mimi ni maskini, kaja katika njia nyingine, safari zangu zimeharibika, niunganisheni jamani nifike. Kaenda kwa yule aliyepewa ngamia, ngambia nipe ngamia mmoja. Akamwambia bwana, mambo mengi, madeni, mali, watoto. Kamwambia mimi mbona kama nakujua wewe, si zamani wewe ulikuwa huna nywele Mungu akakupa, ulikuwa ni maskini Mungu akakupa, mbona nakujua? Akamwambia we unanijua wapi we? Acha mchezo, hii mali nimeirithi kabiran an kabiri, kutoka kwa babu na babu wa babu yangu, tumeachiwa na wazee. Anasema na uongo, huyu mwenzenu kasahau alikotoka. Akamwambia basi ikiwa ni mkweli Mungu atakubariki, lakini kama ni muongo we utarudi kule kule ulikotoka. Aji kama yule ni malaika, Mwenyezi Mungu amewaficha hao. Na kweli akiondoka tu yule ngamia wakaanza kufa mmoja baada ya mmoja, kipara chake kikarudi kama zamani, kinang'ara vile vile, akawa fukara vile vile, akarudi katika hali ya zamani. Na mwenzake alikuwa na maradhi ya ukoma na mbalanga akarudi vile vile. Lakini yupo mmoja, yule alikuwa ni kipofu haoni, yule alipata mbuzi. Alipokuja kuombwa akasema, bwana, hajamaliza neno, anamwambia sikiliza, sikiliza ndugu yangu, mimi mwenyewe nilikuwa sina chochote. Kwanza Mungu alinijalia, mimi nilikuwa sioni, Mungu akanirudishia macho yangu, sasa hivi naona tena. Mimi nilikuwa fukara, Mungu akanitajirisha. Wewe usiniambie unataka ngapi, angalia hizi mali zangu hizi, angalia safari yako inahitaji wangapi.
Mbuzi hawa na kondoo hawa, chukua kiasi ambacho kitakidhi haja yako. Anamwambia mwenyewe, chukua, nenda. Unafikiri nasahau mimi nilikotoka? Chukua, nenda. Yule bwana akamwambia, basi barakallahu fi malik, Mungu akubariki katika mali yako, mimi sitaki chochote. Mmejaribiwa, mmetahiniwa, wewe na wenzako, wenzako wamefeli, na mimi naona kuna wengi wanafeli, hawataki hata kutajiwa historia zao zile zamani, wakaambiwa wewe ulikuwa unalala chini, wewe sema wewe nani, wewe shika adabu yako. Wewe ulikuwa unabeba maandazi, wewe shika adabu yako. Wewe ulikuwa unalisha ng'ombe, wewe una adabu nini? Baba yako haja kufundisha adabu. Hataki hata kutajiwa yale yaliyopita, anataka eti aambiwe kazaliwa akiwa tajiri vile vile. Ulikuwa fukara, sema hadithia. Pia utakuwa unawafundisha watu kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anautenda kazi wake, wa yadullah ta'malu fil khafa. Naam. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Huyo ndio Allah huyo. Anamweka hapa huyu, anamweka hapa yule, anamdondosha huyu, anamnyanyua huyu, anamrufaisha huyu, anamruzuku huyu, anamnyang'anya huyu, anamuua huyu, anamleta hai huyu, anafanya kazi. Sasa wewe pia ukihadithia qissatu hayatik, historia ya maisha yako, unahadithia uwezo wa Allah. Yuko sahibu yangu mmoja haoni haya ya kusema, bwana mimi nilikuwa nauza supu, bwana mimi nilikuwa nabeba sufuria la maandazi, bwana mimi nilikuwa nimeajiriwa nalipwa mshahara shilingi 100, anasema wazi wazi. Na yuko sahibu yangu mwingine aliwahi kuniambia, anasema sisi tulikuwa tunakula mkate mkavu bila hata ya chai. Baba alikuwa fukara sana, maskini sana, hizi mali hazinishughulishi mimi. Yani katika mamilionea, mabilionea, haoni tabu kuhusu mali wala hazungumzii kuhusu mali, anaona ni vitu vya kupita tu, kwa sababu anakumbuka asili yake na nyuma alivyokuwa akiishi. Uwaisul Qarni kana bihi barasun fadaa Allah faadhhaba Allahu barasahu illa mawdhi'an mithlu dirham. Palika katika tumbo lake kuna sehemu tu mawdhi'un mithlu dirhamin ikabakia. Umar akamuuliza, anta Uwais? Qala na'am. Min al-Yaman? Na'am. Al-Qarni? Na'am. Ibn Amir? Na'am. Laka walidat, ulikuwa na mama mzazi unamfanyia wema kweli kweli, unamfanyia ihsani? Naam. Sasa Uwais mwenyewe anashangaa, huyu kajuaje? Akamwambia ulikuwa kana bika barasun, ulikuwa una ugonjwa wa baras? Naam. Fada'auta Allah faadhhabahu Allah, ukamwomba Mungu ukaondoka? Naam. Illa mawdhi'an fi jismika mithla dirhamin? Naam. Zote kuna sehemu tu kama mfano wa shilingi imebaki, ndiyo hii anamtajia sehemu imo ndani. Kitovu kiko wapi? Nani anakiona kitovu kile? Lakini anamueleza kwamba ipo hiyo sehemu katika mwili wako, na yule anakiri. Nani huyu? Naambia huyu ndo Umar ibn Khattab, Amirul Mu'minin. Sasa Amirul Mu'minin amekuja kwa mtu mdogo kama mimi, anashughulishwa haya, ameyajuaje haya? Ameambiwa na nani mimi nilikuwa na maradhi? Na mama yangu amemjuaje? Unajua sasa hivi zama zetu hizi hayo mambo wala sio ajabu.
kwa sababu kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna sijui nini, kuna kila aina ya vikorombwezo vya kuweza kujua habari za Marekani, mwisho wa dunia huko. Watu huko Australia unawaona live. Hapa sisi tupo hapa, kuna wengi wanashirikiana na mimi katika darasa, wanatizama, wanatuangalia, wanasikia kila tunachokizungumza. Si ajabu, zama zile hakuna kitu, barua inaandikwa baada ya miezi ndo inafika, ndo unapata habari. Ujue haya mambo ni wahi, na ndio miujiza miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume hakuwa na miujiza moja tu kwamba Qur'ani ni miujiza mikubwa, lakini kuna miujiza mingi. Moja hili, kwa sababu nani aliyempa habari Mtume kuhusu haya mambo? Jibril. Jibril katumwa na nani? Allah. Ndio maana Mtume anaambiwa katika Qur'an, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Hizi kaambiwa, kafunguliwa, ni wahi. Ulikuwa na mama? Ndio. Ulikuwa na maradhi ya mbalanga? Ndio. Pana sehemu pamebaki? Ndio. Asema basi, ana Umar ibn Khattab, mimi ndo huyo Umar unayemsikia. Istaghfir li, nimekuja uniombee msamaha kwa Allah. Uwais mwenyewe alishangaa, anta sahibu rasulillah, anamwambia we ni sahaba wa mtume hivyo. Anta aula bilistighfari li wa biduai li, wewe ni bora zaidi uniombee mimi. Kati ya mimi na wewe nani hapa anatakiwa kumwombea mwenzake? Umar ni huyo tulomtaja. Umar ni huyo aliyeelezwa, aliyebashiriwa pepo. Uwais anamwambia we ni sahaba wa mtume, katika wanafunzi wa mtume we mmoja, tena sio wanafunzi tu, katika mawaziri wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, makhalifa wa bwana mtume nambari 2 wewe. Anta aula bidua, wewe ni bora, ni aula zaidi, mimi ni wa kuombewa na wewe, sio mimi. Umar akamwambia la, wewe, kwa sababu mtume kasema in laqitumuhu, mkimuona Uwaisul Qarni, famuruhu an yastaghfira Allah lakum, muombeni dua, mwambieni akuombeeni dua, na mimi nimekuja uniombee dua. Uwais alivyoambiwa hivyo akamwombea istighfar, akamwombea msamaha Umar. Angalia ndugu yangu, hii ndio ile tawadhu tunayoizungumza siku zote, kujishusha, somo ambalo limepotea katika jamii yetu. Wallahi, kuna vitu tu ukivipata tawadhu kwako inakuwa mwiko. Sayyidina Qatada alikuwa akisema man utiya malan au jamalan, Mwenyezi Mungu atakayempa mali au uzuri wa sura au thiyaban au ilman, au Mungu akakupa mavazi mazuri au elimu, thumma lam yatawadha, kisha mtu huyo asiwe na tawadhu, asijishushe, illa kana wabalan alayhi yauma alqiyama, isipokuwa kutakuwa kuna kazi kwake siku ya Kiyama kwenda peponi. Vitu vinne: malan, ilman, thiyaban, jamalan. Na hivi vitu ukiviangalia hivi ndivyo vinavyomfanya mtu akawa na takabur. Mali mpaka akasahau alikotoka, uzuri wa sura, elimu, ukawa mtu mtanashati katika mavazi yako. Mtu akikugusa kidogo kanzu yako, nini kanigusa, kanichafua. Unamna ulivyo pia unaona aibu kushake, musafa, kamata mkono wake mtu ukamwamkia. Unatembea huku umeshika pua, kwa sababu watu wengine hutaki kusikia harufu zao.
Tanashati, uzuri, usafi ni kitu kinaamrishwa. Hatutakiwi Waislamu kuwa wachafu, ndio, lakini basi usiwe na takabur. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ni kweli kabisa, natakiwa uwe tena, hasa ukija msikitini uje mzuri, msafi, unanukia, hususan siku za Ijumaa, siku za mikusanyiko kama hivi. Usije ukawa wenzako wanapata tabu kukaa na wewe. Mtu anakaa anavumilia darsa, anaiona chungu kwa sababu yako. Hapana, najua lilivyokali kama hivi na joto, majasho yanatiririka, na kila yakitiririka majasho ndio unazidi kutoa harufu wewe. Hapana, jitahidi uwe mzuri, msafi, mtanashati kwa kadri ya haja. Tafuta nguo yako nzuri katika mikusanyiko unavaa, tafuta manukato unapakaa, katika kwapa zako kunakotoa majasho huko tafuta vitu vile unapakaa, unakuja vizuri katika mikusanyiko, unasugua meno. Kuna watu wengine mpaka leo mke wake anamuomba talaka, lakini hajui sababu ni nini. Anasema tu, shekhe, mimi huyu hakuna mwanamke aliyobahatika kama huyu, mimi nampa kila kitu huyu, nishamjengea nyumba huyu huku, nishamnunulia gari huyu, nishamfungulia biashara huyu, anataka nini huyu? Kumbe usugui kwapa zako, kumbe meno yako huyasugui, kumbe kuna vitu ambavyo yeye vinamkera. Wewe umefanya makubwa kweli, lakini hivyo vimekushinda. Sasa yeye anaona tabu kuambia mume wangu piga mswaki, anaona tabu. Mume wangu koga vizuri, anaona tabu. Mume wangu hizi sifa za kufanya hivi vitu hivi mimi zinanikirihisha. Maana kuna baadhi ya vitu vinamfanya mtu anakukimbia badala ya kukukimbilia, lakini anaona tabu. Sasa na wewe vile vile kwa mkeo labda vipo hivyo vitu na wewe unaona tabu, basi mfuate mtu unayemweza, mweleze, msivunje ile ndoa. Mwambie jasho lake kama hajatumia kitu fulani atavunja ndoa. Anasema tu mimi simpi unyumba, simpi unyumba, lakini hataki kukoga. Yanatokea hayo, lakini mtu anakuwa mzito wa kusema. Hivi ni vitu vya msingi mno. Umar ibn al-Khattab anasema Mtume alituambia tukikuona utuombee dua. Awesa akamwombea dua.